Shabash na barabara, ahlan wa sahlan. Waswahili wanasema tembe na tembe huwa mkate na tone na tone hujaza bahari. Ni gaya tena fahari kuwanda hewani kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Kurunzi ya Lugha. Waswahili wanasema kwamba hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin nitaridhia. Naomba ukae mkao wa tahiyatu tuweze kubanana sako kwa bako, wanavyosema Waswahili, kushirikiana kama kiko na digali. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunadadavua mada hii ambayo imezua mjadala mpevu. Wengi wanauliza somo la hisabati liwe la hiari au liwe la lazima. Awali waziri wa elimu alikuwa amesema kwamba somo hili liwe la hiari kwa sababu wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba wanafunzi wengi wanalisoma lakini wanaambulia patupu katika mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo ni mdahala ambao naomba nawe pia utoe maoni. Je, una maoni yapi kuhusiana na somo hili, liwe la hiari au liwe la lazima? Enyi wanafunzi mlio shuleni, semeni nasi, wazazi, walimu, toeni maoni tupate kujua maoni yetu. Je, una maoni gani, somo liwe la hiari au liwe la lazima? Ili kudadavua na kupiga jeki kipindi hiki studioni ninaye Daktari Hamisi Babusa. Huyu alikuwa mwalimu wangu katika ndaki ya Kenyatta. Daktari Hamisi Babusa, habari za KU?
Naam, Bwana Okello, njema kabisa.
Ni gaya tena fahari kujumuika nawe kwenye kipindi.
Nami nimefurahi kuona tena.
Naam.
Mara mwisho nilijua ulikuwa mwanafunzi wetu kule chuoni na mkisoma na pia ukiwa kwenye ile runinga yetu pale chuoni.
Naam. Nashukuru sana kwamba elimu iliyoteka kule chuoni ndio hii inayonisaidia.
Naam, naam, imekufaidi sasa, unaendelea mbele.
Naam. Habari za KU?
Tumefurahi sana, tunasukuma, tunaendelea tu na gurudumu la elimu.
Naam.
Naam.
Awali yote ilikuwa ni kuita Mzee Makumba.
Ehe, oh, kwa sababu ya
Unaweza kumweleza mtazamaji kwa nini nikakuita Mzee Makumba?
naam, ni kwa sababu ya hadithi za watoto, msururu wa vitabu ambavyo nimeandika vya sayansi.
Na naona kimoja ndicho hiki, Makumba.
Kimoja ndicho hicho, kuna vingine vinne pale chini.
Naam.
Naam, sasa mhusika mkuu ni mtoto ambaye anaitwa Makumba, alikuwa na babu yake ambaye ni mwanasayansi, na huyu babu yake aliunda chombo cha kusafiria nikaliita Gajabu, yani gari la ajabu, Gajabu.
Naam. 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 Naam.
Hasa hili gari lilikuwa la ajabu sana, kwa sababu walikuwa wanalitumia yeye na babu yake, wanaweza kusafiri waingie ndani ya mwili wa mtu na watazame mfumo wa umeng'enyaji, digestion system.
Naam. Naam.
Wanaweza kuingia popote pale, watazame ngozi, masikio, macho, wanaweza kwenda mbele ya wakati, nyuma ya wakati.
Naam. Naam. Naam.
Hasa ndio hizo hadithi, na ni hadithi
Kwa hivyo naona ni kama unakuza huu mtaala wa sasa hivi naambiwa unaitwa CBE, sio CBC tena.
CBE. Naam, hata hivyo hizo hadithi niliandika hata kabla CBE ije.
Naam.
Nilikuwa ninajaribu kuthibitisha kwamba sayansi inaweza kufundishwa kwa kutumia Kiswahili.
Naam. Naam. Kwa mfano nimeona kimoja kinaitwa hapa selidamu, selidamu nyekundu.
Selidamu, naam. Red blood cells.
Naam. Ndio.
Naam, sasa hiyo hadithi ni inahusu nyanya ambaye alipata maradhi ya malaria, alafu babu na Makumba wakachukua wakaunda dawa zile wakaweka kwenye kama zile bunduki za sanamu zile za kufyatua maji, ile inaitwa quinini, ile dawa ya malaria, chloroquine inaitwa nini?
Naam. Naam. Naam.
Kuna dawa basi, wakaingia kule ndani na ile gari la ajabu na wakaanza kupigana na wale vimelea waliosababisha malaria.
Kwinini? Naam. Naam. Aha. Naam.
Walisaidiana na wale selidamu nyekundu na selidamu nyeupe kupigana na hawa walioingia kwenye mwilini na
Naam. Kwa hivyo umerahisisha uelewa hili somo la sayansi. Naam.
naam, na hiyo hadithi inafundisha namna mfumo wa damu unavyovuma mwilini kutoka kwenye moyo unaenda kwenye mapafu ama kutoka mapafu kwenye moyo na kuvumishwa mwili mzima.
Naam. Naam.
Sasa unafundishwa.
Sasa daktari, naomba tuzamie mada ya leo.
Naam,
Tumekuwa na gumzo ama mdahalo mpevu kuhusiana na somo la hisabati, yani mathematics, ambalo pia wengine huliita hesabu.
naam.
Awali Wizara ya Elimu ilikuwa imesema kwamba somo hili liwe la hiari na wanafunzi wakaagizwa kwamba watakaporejea muhula wa pili kwamba waamue, wale ambao wanafanya KCSE waamue ikiwa watafanya somo hili au hawatalifanya. Na vile vile katika CBC wizara ilikuwa imesema kwamba somo hili litakuwa la hiari kwenye ngazi ya sekondari, ngazi ya juu, senior secondary, kwamba somo hili halitakuwa la lazima. Lakini wasomi katika vyuo vikuu wamepinga, wakasema kwamba somo la hisabati ni muhimu sana, kwamba mtu hajakamilika bila hisabati. Tukianza na wewe daktari.
Mimi nilikuwa katika wale wapinzani Ambao tulitaka somo la hesabu liwepo kwa wale wanafunzi bado wakifika lile daraja la shule zile za kiwango cha juu.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa ningependa kusema hivi, hesabu,
Mhm.
mtoto ambaye hajafika miaka 18 ni vizuri sana kumpambanisha moja kwa moja na hesabu katika maisha yake, masomo yake mpaka afike miaka 18, kwa sababu ile somo la hesabu, mbali na kupata ule ujuzi wa kuhesabu, unajua watu wengi wanafikiria hasa ile hesabu X, Y, Z, anaenda kutumia huo ujuzi wapi?
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Lakini sio huo ujuzi wenyewe muhimu.
Mhm.
Lakini sasa mimi nitataja tu faida, acha nitaje faida tu kadhaa ambazo, jambo la kwanza nataka tujue ya kwamba unapoamka asubuhi,
Naam. Naam.
unapoona hata mzalishi hapa anakunywa maji, unaona vile anapopima yale maji yanapoingia mdomoni, anatumia hesabu ile alifundishwa shuleni, anamumunya, anajua hilo funda sasa limefika kiwango fulani, naweza kulimeza.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Ukiwekewa chakula mezani wakati unapokula, ukishika tonge hivi, unajua tu hili tonge ni kubwa sana.
Naam. Naam.
Hiyo ni hesabu umepiga, unalipunguza mpaka liwe kile kiwango ambacho litapita kwenye mdomo.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Mtu anapopika jikoni, mama, hata chukua tu mama anapopika jikoni, anajua kile kiwango cha chumvi.
Naam. Naam. Naam.
Unaona anafanya chumvi hivi, anapima, ni hesabu ile.
Naam. Mhm.
Kiwango cha sukari, vitunguu vile akikata, anajua hapa nitakata vitunguu viwili vitatu.
Naam. Naam.
Hiyo yote ni ujuzi wa hesabu.
Naam.
Yaani hesabu hiyo katika maisha ya binadamu kila siku.
Naam. Lakini daktari, nyanya zetu hawakujaliwa kwenda shuleni.
Lakini nakwambia huo ujuzi wa hesabu ulikuwepo tu.
Naam.
Unajua, nataka ujue ya kwamba ile elimu ya shuleni ni tofauti na ile elimu ya mababu na manyanya zetu waliosoma.
Naam. Naam.
Hasa kwa sababu hawakwenda shuleni, usifikiri ya kwamba hawana huo ujuzi.
Mhm. Naam.
Walikuwa na huo ujuzi kwanza wa juu zaidi hata kushinda sisi ambao tumeenda shuleni. Usiwaone hivyo.
Naam.
Hasa nilikuwa nakuelezea tu mambo tu machache. Sasa somo la hesabu, mtoto mdogo kabla afike miaka 18 ni vyema kwa sababu ya ubongo wake.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa mimi nitapitia tu nikuonyeshe faida 9 za somo, kwa nini mtoto asome hesabu.
Naam. Naam.
Kwanza, inajenga ule ubongo uwe na nguvu ya kufanya kazi zake kila siku.
Mhm. Naam. Mhm.
Ubongo wa mtoto wakati anapokuwa, anapokumbana na zile hesabu, anapofanya zile hesabu akifikiria X, Y, nikiondoa hii napata hii, tayari hiyo kufikiria tu inajenga ule ubongo wake uweze kufanya kazi kamili na vizuri.
Naam. Mhm. Naam.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, faida ya pili, itampatia yule mtoto uwezo wa kutafakari upesi na kutoa suluhu ya matatizo ambayo anakumbana nayo kila siku.
Naam.
Kwa sababu kumbuka, mtoto anapofanya hesabu si lazima utafakari.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiambia X, Y, Z, ondoa 10, jumlisha, what is K?
Naam.
Sasa lazima ukae chini uanze. Sasa ile kufikiria inampatia yule mtoto uwezo, inamjenga sasa polepole uwezo ya kwamba akipata tatizo hivi pia anatafakari vizuri na apate suluhu, hata kuwa zuzu.
Naam.
Kwa hivyo hatutapata wanafunzi ambao mmaliza shule na ni mazuzu ambao hawawezi kupambana na matatizo na kupata suluhu.
Naam.
Faida nyingine, somo la hesabu linamfanya mtu aweze kudhibiti hisia zake.
Naam.
Unajua kuna mtu anaweza kuja kukasirisha, akupige ngumi, lakini uone huyu ni bosi wangu, ama huyu mimi nikimpiga anaweza kuzimia hapa,
Mhm. Naam. Kisha niende gerezani.
basi nini nifungwe bure.
Naam. Naam.
Sasa ni somo la hesabu lile litakufanya wewe unaweza kukasirika, lakini usiuzuie hisia zako ili usifanye jambo ambalo linaweza kukuletea wewe mwenyewe pia madhara.
Naam. Naam. Naam.
Ni somo la hesabu lile. Kwa hivyo haya, tuendelee.
Lakini daktari, nikichachawiza kidogo. Nakumbuka nikiwa shuleni wakati mwingine unakokotoa mpaka kichwa kinaanza kuanga.
Na unajua
Utasema ili kuzuia. Uone kwamba somo la kuongezea matatizo.
hamna shida. Si matatizo, nimekwambia inapanua ule ubongo.
Naam. Naam. Naam.
Inapanua. Nimekuelezea tu, inapanua ule ubongo wako, unajengwa sasa. Alafu kumbuka yule mtoto anapokuwa ubongo wake unafaa kufinywangwa na kujengwa vizuri, ili anapofika miaka 18 sasa, wakati anamaliza shule kabla aende chuo kikuu, eshafinyangwa, ana uwezo wa kutatua masuluhisho, ana uwezo wa kudhibiti hisia zake, ana uwezo wa kufikiria upesi upesi, ana uwezo wa kutoa suluhu zozote ambazo zimemkabili na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Na bado sijamaliza, wacha niendelee.
Mhm.
Nimekwambia ni faida 9.
Naam.
Haya, nimekwambia suluhu. Haya, hesabu pia Inakufanya katika fikra zako, unapofikiria unafikiria kwa umakinifu, kwa utaratibu fulani, hufikiria kiholela holela.
Naam. Naam.
Vile vile hesabu unapofundishwa, unapofanya hesabu moja ondoa moja jumlisha, hivyo hivyo ndio utakapofikiria. Kama kuna unataka kufanya jambo, unafikiria zile hatua moja kwa moja.
Naam.
Ni uwezo wa hesabu. Haya, inajenga ubunifu, inakufanya uwe na fikra ambazo unaweza kufikiria upande wote ule. Kwa mfano, ni tatizo hili limekukumba
Naam. Naam.
na pengine umeenda kwenye mto unataka kuvuka, lakini umeenda kwenye ule mto umekuta hakuna dau, hakuna daraja na unahitajika kuvuka.
Naam.
Unajua somo la hesabu litakufanya upate suluhisho ingine na uvuke huko. Unajua hivyo?
Ndio hata Waswahili wanasema kwamba pima kina cha maji kabla hujavuka. Naam.
Bas, sasa inakupa ubunifu na pia inakufanya uwezo wa kufikiria upande, yani unafikiria kwa pande zote.
Naam.
Utakuwa na upande mmoja wa kufikiria.
Naam.
Unaona, nikienda hii njia hapana, hapa kuna wacha niende hivi nizunguke, lakini mwisho nitafika pale pale.
Naam. Naam.
Haya, nyingine pia usisahau ya kwamba hili somo la hesabu, wale watoto unapowakumbanisha nalo, unafungua nyanja nyingi za taaluma.
Naam. Naam.
Wanaweza kuwa marubani. Rubani kupeleka ndege lazima apige hesabu, anaangalia vile mashini yake pia inampatia hesabu, inamwambia sasa kutoka hapa ndege ilipo hadi kwenye ardhi ni mita kadhaa, si umeona?
Naam. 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 Naam.
Na ndege inaenda kasi ya maili kadhaa kwa sekunde ama kwa saa.
Naam. Naam.
Sasa unaona hizo zote ni hesabu. Na kutoka hapa mpaka ule mji mbona umetoka Nairobi unaenda Mombasa utachukua dakika 20.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa ni hesabu tupu pale.
Naam.
Ni hesabu tupu. Kwa hivyo inafungua nyanja, masuala udaktari,
Mhm. Hata daktari kwa kuhesabu kwamba unameza dawa mara mbili.
dawa mara ngapi nini, wale wataalamu wanasayansi wanaofanya kazi kwenye maabara wanajua kwamba nikipima hii kemikali nitachanganya na hii niunde kitu hiki.
Naam. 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 Naam.
Madaktari, marubani, wahandisi, wale wahandisi ujenzi wanaojenga majumba, mabarabara, wanajua kwamba ninapojenga ukuta, simiti, saruji nitapima kiwango fulani, kisha mawe nitaweka mawe.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hasa hesabu tupu pale, ukuta uende mita, alafu unafaa ukifika hapa ni hasa hesabu inafungua.
Naam. Hata mwenye nyumba lazima apige hesabu, unahitaji milioni ngapi kujenga nyumba.
Bas bas bas.
Naona umeanza kunizindua.
Hasa inafungua pia nyanja na mtoto mdogo anapokuwa huwezi kujua uwanja wake anaofuata bado.
Nilikuwa huo mrengo mwingine. Naam. Naam. Naam.
Tumejua.
Naam.
Hasa mkumbanishe tu na hizo hesabu, wacha mwenyewe baadaye aje amue, nimeona kumbe naweza kuwa mhandisi.
Naam.
Alafu sasa naenda kusoma mtoto, lakini lile somo la hesabu ndio linaweza kuamua ile hamasa yake.
Naam. Naam.
Haya, tunaendelea. Hesabu pia nimesema inakufanya mwenyewe hisia zako kuzidhibiti, nimesema hivyo.
Naam. Naam.
Alafu kumbuka, katika maisha yetu sote, shughuli zote tunazofanya tunatafuta nini?
Pesa.
Pesa. Unapopata pesa, unatakana ujue namna ya kuzidhibiti ili usifukarike.
Naam. Naam. Naam.
Na ni ujuzi gani utakupatia, ni ujuzi gani ambao unafaa uwe nao ili ujue. Kuna mtu utapata anapata mshahara wake milioni 1 kwa mwezi, lakini amejaa kwenye madeni, hana nyumba, hana chochote.
Naam.
Ushaona hivyo?
Naam.
Na mwingine anapata tu 60,000, lakini anakwambia mimi nina shamba, niko na ni nyumba yangu ya ghorofa hii nimejenga na nimekodisha, na wateja, na maduka matatu.
Naam. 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 Naam.
Hasa ni nani hapa katika hawa wawili nimekuelezea ambaye ana ujuzi wa hesabu mzuri?
Huyu anajua kupiga hesabu huyu.
Hasa nimekuelezea, so unaona faida ya hesabu.
Naam. Hata kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema kwamba akiba bila hesabu mali hupotea.
Sasa kumbe sasa unaona sasa kwa nini tunapinga tusomeshe watoto hesabu hadi wafike miaka 18 ili kuja, kwa sababu maisha yetu yote, kazi yote unaofanya, mpiga picha wako, mzalishi wako wa kipindi, we mwenyewe unafanya kazi kutafuta nini?
Naam. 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 Pesa.
Na unapopata si lazima uzimakinikie ili ujijenge, si lazima ungoje nyingi, ungoje sijui milioni 5 kesho.
Naam.
Si unajua hizo hizo ndogo ambao unapata unazimakinikia.
Naam.
Na jambo gani litakufanya ufaidi uweze kupiga hesabu zako vizuri?
Naam.
Somo la hesabu.
Naam.
Haya. Alafu jambo lingine tena, somo la hesabu linafanya unaweza kuwa na uwezo wa kuweka kumbukumbu vizuri.
Naam.
Unakumbuka jambo tu. Mtu amekwambia jambo juzi, baada ya miaka 10 unakutana naye unamwambia, Bwana Okello, sijasahau miaka 10 iliyopita ulikuwa umenichokoza ukanichapa kofi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa jamaa anashtuka, unakumbuka? Ni uwezo huu, ni Somo la hesabu linakupa huo uwezo wa kuweka kwenye kumbukumbu.
Naam. Naam.
Alafu pia hesabu inakufanya uwe na uvumilivu, yaani matatizo yanakukumba.
Naam. Ile perseverance ile. Naam.
Usiseme tu sasa kumbe hii kazi ni matatizo haya, wacha mimi niache nitafute.
Naam.
Unatulia hapo hapo na unaendelea.
Naam.
Alafu
Alafu daktari, nikichangia kidogo, nimebaini kwamba kila Naam, naam.
sasa hayo ni mambo tu machache nimekupatia faida ambayo si lazima yule mwanafunzi anafanya sayansi ndio afunzwe hesabu.
Naam. Naomba nichachawize kidogo.
Aha.
Nimebaini kwamba kila taifa linahitaji hisabati ama hesabu. Kwa mfano bajeti ya kila taifa, kwamba taifa hili na watu milioni ngapi?
Sasa bas
Naam. Kwamba kila taifa lazima lipige hesabu.
naam, basi umeelewa.
Naam.
Hesabu iko kila pahali pa maisha ya mtu.
Naam.
Una mwenyewe hujui.
Mhm.
Kabla uamke asubuhi umeweka alamu yako ya saa ikuamshe.
Naam. Naam.
Si umeona umeweka mimi nitaamka saa 12.
Naam.
Ni ushapima tayari, nikiamka saa 12 nitatumia dakika 20 kujitayarisha nivae nguo.
Naam.
Si umeona?
Naam.
Nitatumia dakika 10 kunywa, kustaftahi, kunywa chai. Naona hesabu hizo.
Naam.
Nikiingia kwenye gari langu nikienda studio, unapokuja kazini hapa, unajua barabarani leo ni sikukuu.
Naam.
Nitatumia dakika 10 kufika. Hasa unaona unapiga hesabu, unajua nikitoka wakati fulani nitafika kule kazini kwangu wakati huu. Hasa maisha unaona tayari ni hesabu hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo kama huna ule ujuzi wa hesabu, ndio sababu unakuta mtu anafika mara kazini amechelewa. Ni kwa sababu hajapanga zile hesabu zake. Amefika kazini kuchelewa, amefika kazini na usingizi kwa sababu hakupima masaa yake ya kulala vizuri, amechoka choka na kadhalika.
Naam. Sasa daktari, kuhusiana na hilo, kuna wale ambao wanaibua hofu kwamba watahiniwa wanafanya hisabati kwenye mitihani ya mwisho baada ya safari ya miaka 4 shuleni, lakini wanaambulia alama ya E ama D. Sasa hao tunawasaidia vipi? Kwa mfano ukiangalia kwenye KCSE mwaka uliopita kuna watahiniwa karibu 20,000 walipata alama ya E katika mtihani wa hisabati.
Naam. Okay. Haya, mwanafunzi anapopata hasa amepata, unajua kwanza jambo muhimu, hatuangalii kwanza mtihani kwanza.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza nataka tuone, tunaangalia ni faida gani ambayo itamfaidia mwanafunzi anapokuwa mtu mzima, ile hesabu itamfaidi namna gani katika maisha yake. Mosi.
Naam.
Pili, huyo hata kama ameanguka hilo somo atakuwa amefanya, kwa sababu kumbuka kila mwanafunzi ana uwezo wa nyanja zake.
Naam.
Kuna masomo ambayo atafanya vizuri na atafika chuo kikuu. Tumeelewana?
Naam.
Sasa huyo aghalabu atakuwa wale wa mambo ya sanaa na kadhalika, na atakuwa amefanya vizuri na bado atafika chuo kikuu na aendelee na mambo yake.
Naam. Naam.
Sema tu hata soma yale masomo ambayo yanahusu mambo ya sayansi, udaktari, uhandisi na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo bado huyo mwanafunzi anaweza kufika chuo kikuu.
Naam.
Naam.
Alafu daktari, nimekuwa nikifanya uchunguzi ama utafiti wa somo hili la hisabati katika mataifa mengine kama Marekani, kwamba kule Marekani wanafunzi wanaruhusiwa kuamua ama kuchagua ni mada gani ama ni topic gani, mawanda fulani ambayo watafanya katika mtihani.
Aha. Aha. Naam.
Kwa mfano kama ni calculus ama algebra.
Aha.
Lakini nchini Kenya ni kwamba unasoma tu, hujui wataleta nini, na baadhi ya mambo ambayo umesoma hawatahini kwenye mtihani. Wewe unasema nini kuhusiana na hilo? Kwamba kule Marekani na mataifa mengine watahiniwa wanaruhusiwa kuteua mawanda ambayo wanasomea alafu yanatahiniwa.
Mimi maoni yangu ni kuwa ni bora yule mwanafunzi kabla afike miaka 18 mchape hesabu zote zozote kumbaye nazo tu, kwa sababu ya kujenga ile akili yake, calculus, algebra, nini, wacha akumbane nazo kwa sababu jambo hapana ziada mbovu.
Naam. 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 Naam.
Kuna hiyo methali nasema hapana ziada mbovu, kwa sababu bado tunamjenga akili yake.
Naam. Naam. Naam.
Ukimfinya, tukienda finyu, kwa mfano kama tungeacha hesabu isiyo ya lazima kwa wale wanafunzi wanaenda shule za kiwango cha juu, basi hawa wanafunzi tunaweza kupata wanafunzi mazuzu, yani wamemaliza wana shahada lakini hawana uwezo wa kufikiria upesi upesi, wa kutoa suluhisho na kadhalika na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Ni mazuzu tu, wamekaa pale na shahada zao nyingi nyingi.
Sasa daktari, naashiriwa kwamba merikebu yetu tayari imefika kilindini, ni wakati wa kuishiliza.
Haya, muda umeenda upesi.
Naona umeandika sasa katika kuhitimisha, ikiwa mtazamaji angependa kupata nakala hizi, atafute nani kwenye mitandao ya kijamii?
Naam, vitabu viko tu madukani, viko kwenye maduka ya vitabu vyote, na vitabu hicho kuna vya watoto, hadithi za watoto ambavyo tuliandika vya grade ya kwanza, niliandika na waandishi wengine Pauline Kea na Jacqueline, na hivyo vitabu vinapatikana kwenye maduka ya vitabu.
Naam. Naam. Kwa mfano hiki ni cha watoto. Naam. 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 Naam.
Hadithi 15 nzuri sana za mfumo wa CBE.
Na kwenye mitandao watafute nani? Watafute nani kwenye?
Jina langu kwenye Facebook Hamisi Babusa, Wakienda YouTube wanaangalia kwenye ile chaneli yangu Babusa TV ambayo nafundisha nyimbo za kuelimisha watoto, Babusa TV.
Naam. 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 Naam.
Wakienda LinkedIn wanitafute Hamisi Babusa. Mitandao yote nipo tu, wakiandika tu Hamisi Babusa watanipata.
Nakushukuru sana daktari kwa kuja kufanikisha mada hii. Imekuwa gaya tena fahari. Naamini kwamba tukihitaji tena utapatikana. Asante sana daktari.
Nami nimeshukuru sana kwa ualishi, asante sana.
Naam. Mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo, ambapo tumekuwa tukiangazia mada hii pevu, ambapo wengi wamezua mdahalo kwamba somo la hiari liwe la lazima au liwe la hiari. Naamini kwamba umetoa maoni yako, utasoma kwenye kipindi kijacho. Kufikia hapo hatuna budi kutia kitone katika kipindi cha leo. Naitwa Okello Kevin, kipindi kimekuwa Kurunzi ya Elimu, na kutakia kila laheri papo kudura majazi na majali wake mterehemezi. Tutaanda hewani juma lijalo. Asante sana.